Tabora, karibu Toronto.
Kwa upande wa serikali mimi nasema ni mshukuru Rais wetu wa Tanzania Mama Samia kwa kutuletea makampuni mengi. Kumekuwa na ushindani wa soko la tumbaku. Hata hivyo tunaendelea kumuomba aongeze makampuni zaidi ya haya ili tufanye biashara ya tumbaku. Nafikiri Tanzania tutaenda kwenye kiwango kizuri cha uchumi.
Furaha ya mkulima ni kupata pembejeo kwa wakati, kuzalisha kwa wingi, kupata soko la uhakika na lenye bei iliyo juu ya gharama za uzalishaji.
Tumekuwa na soko la kwanza na vyama hivi vimefika hapa. Nyingine vyama ni senzie, vikuwa senzie, vinalalamika. Vimekuja na tumbako, tumbako ni nzuri. Tunaendelea kuwasaidia, tunafurahi sana wana tumbako iko bora, iko nzuri tumbako. Sasa wamepata bei yao nzuri, naendelea tufanye kazi na hao. Tunaendelea na kuwapa elimu waendelee wakifanya vizuri, wasiochanganya tumbako. Tumbako iwe vizuri, wapate bei nzuri sana. Sisi kampuni ya Voltsel tupo wapya kwa nchi ya Tanzania kwa kilimo cha tumbako.
Hali hii inadhihirishwa na wakulima wa tumbaku chama cha msingi Mwenge, ambapo hapa wanafutwa jasho na kampuni ya ununuzi wa tumbaku ya Voltsel.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Venance Msafiri ni mrajisi msaidizi vyama vya ushirika mkoa wa Tabora.
Na mpaka muda huu masoko yanaendelea na wastani wa bei wakulima wameridhika sana. Wito wangu ambao kwa muda huu ambao ni masoko yanaendelea, na tunawaasa vile wakulima kwenye msimu ambao unaokuja kulima kwa kuzingatia kilimo bora.
Haya yote ni jitihada za makusudi za serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha wakulima wananufaika na mazao wanayozalisha.
Ni soko letu la kwanza, lakini tunashukuru sana Voltsel ni kampuni nzuri. Tunashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kutuletea makampuni. Mwaka jana kulikuwa na makampuni machache, kwa hiyo walikuwa wananunua wanavyotaka wenyewe. Tunashukuru sana serikali.
Kwa mujibu wa soko hili, kampuni ya Voltsel inanunua kilo moja ya tumbaku kwa dola ya Marekani 2.5 hadi 3.2.
Tunaomba au tunashukuru sana na serikali na kusaidia vyama hivi vikiwa senzie. Vimelalamika, vimesaidiwa na mbolea, tumbaku inakuja, wanaendelea kulipa madeni, vitakuwa vizuri. Wakiendelea na hivyo, wasiotorosha tumbako, itakuwa vizuri.
Hakika Waswahili walisema mchumia juani hulia kivulini. Kazi kwenu wakulima wa tumbaku kuhakikisha mwaka huu mifuko inajaa pesa na kujikwamua kiuchumi.
Soko limekwenda vizuri, wakulima wangu wameuza vizuri, na naendelea kuwashauri waendelee kuzalisha tumbaku yenye ubora ili tuondokane na umaskini. Vile vile tunawashukuru na watu wa bodi wanajaribu kutushauri jinsi gani ya kufunga tumbaku.
Pamoja na ubora wa tumbaku huu, ushauri nao ni muhimu ili mgema asije kulitia maji.
Cha msingi tunaomba mtusaidie miundombinu yetu, barabara za kuleta hizi mitumba kwa sokoni imekuwa fake sana, imekuwa chini. Na pesa msitucheleweshe sisi wakulima, kwa sababu wakulima vijijini wengi wanategemea zao la tumbaku.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.